Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza sometimes in April 1994 ndani ya nchi yenye kiki ya kuwa na watoto wazuri Rwanda. Kilinuka na kuumana, Wahutu na Watusi walionyeshana unyama wa kutisha, lakini kati yao ikaelezwa walikuwepo watu wema kiwango cha kuhatarisha maisha yao kuwasaidia binadamu wenzao. Mfano wao ambaye ni maarufu zaidi ni Paul Rusesabagina ambaye alionekana shujaa wa Rwanda Genocide akiwa meneja wa hoteli maarufu jijini Kigali. Picha linaanza na leo tunamtambulisha mtu mpya kabisa, Yusufu. Kwenye Picha Linaanza ndiye msimuliaji wetu. Nitakwambia kuhusiana na Yusufu zaidi baadaye.
Kama umeangalia movie maarufu ya Hoteli Rwanda, basi ili picha utalielewa kinoma. Kifupi pepa limevuja, so ni kutiririka tu. Lakini kama hujaitazama hii filamu, unaweza usitake kuicheki tena au isikupe ladha walioipata walioiangalia mwanzo. Nafasi ya Paul iliigizwa na Marekani Donald Frank aka Don Cheadle, na ukigugo ukasoma kasha la ile movie imeandikwa a true story, ikimaanisha kile unachokiona ni ukweli mtupu kama ulivyo. Vipi ukiambiwa asilimia 99 ya ulichokiona si kweli wala uhalisia wa kilichotokea 1994 ndani ya Hotel Mille Collines jijini Kigali? Yes, huu ni ushuhuda uliozidiwa na kiki ya movie kutoka kwa watu waliokuwemo kwenye Hoteli Rwanda yenyewe. Hii story itakupa mwanga pia na kwa nini shujaa wetu wa kwenye movie picha linakaribia mwisho amekamatwa na kuhukumiwa miaka 25 ndani ya Rwanda. Je, ndugu Rusesabagina ni jambazi wa ili movie au ndiye Sterling anayeokoa watu? Picha linaanza, huyu jamaa hayupo Rwanda tangu 1996. Hii ni miaka miwili tu baada ya mauaji yale ya 94, na aliondoka kwa spidi ya upepo wa kisulisuli kwa sababu ilitokea jaribio la kumuua akakimbilia Ubelgiji. Juzi kati ndo zikaja breaking news kwamba anashikiliwa na serikali ya Rwanda kwa mashtaka kama ya Mbowe. I know nikikutajia ya Mbowe imekuchukua zaidi kama upo Tanzania, na huenda ikakufanya ukahisi hata ndugu Paul Kagame anamuonea ndugu wa jina Paul mwenzake.
He was seen as a hero of the Rwandan genocide, but Paul Rusesabagina will now spend the next 25 years in jail for terrorism.
Tofauti ya kesi yake na inayomkabili mwenyekiti wa Chadema ni kwamba ndugu Paul Rusesabagina ambaye jina lake ni gumu kulitamka, so nitakuwa namtamka kama Ankali Paul. Yeye kama Ankali Paul, mbali na ugaidi, alikuwa na kesi ya mauaji. Kifupi, kesi yake iliyompeleka jela miaka 25 juzi kati ilikuwa anatuhumiwa na mauaji, kufadhili ugaidi ndani ya Rwanda. Kitambo walifeli kumtia mikononi kwa sababu ana green card ya Marekani, yani ana makazi ya kudumu USA na ana uraia wa Ubelgiji. Tangu 1996 yupo misere duniani, na 2014 movie Hotel Rwanda ikampa kiki, maisha yakachenji sana, na siku yake mbaya ilikuwa ni tarehe 31 Agosti mwaka 2020 ambapo alikula mwewe au tunasema alikuwa ya pipa akitokea USA akatoa kipande cha Uarabuni akiwa United Arab Emirates, yani Falme za Kiarabu UAE, na inasemekana alikuwa kwenye short meeting. Kifupi ni mzee aliyekuwa busy sana, bila shaka wamefilisha michongo mingi sana kumweka ndani. Alipomaliza short meeting yake Dubai, alikodisha flight binafsi kutoka mji wa Dubai akiamini anapelekwa Bujumbura, Burundi, kuhudhuria mchongo fulani hivi alioalikwa na baba mchungaji mmoja ambaye ni rafiki yake. Ndege ilipotua, mlango ukafunguliwa. Alijikuta ndani ya jiji la Kigali, Rwanda, kwa wajina wake Paul Kagame.
Picha linaendelea.
Imagine butwa iliyompiga mzee wetu Ankali Paul. Hakuna taarifa nyingi hadi sasa za manuva gani yaliyofanywa na majasusi wa Rwanda, lakini familia yake umetangaza kuipeleka mahakamani kampuni ya ndege aliyokodi kwa kula njama hiyo. Mahakamani pia wakati wa kesi yake ambaye amekutwa na hatia, moja ya utata ulikuwa ni huu: utekaji ni kinyume cha sheria, kwamba mahakama inaendeshaje kesi wakati mtuhumiwa ametekwa? Isingewezekana. So hadi anahukumiwa means kuna jinsi sheria au ushahidi ulipitiwa denge, ikaonekana kweli hakutekwa bali amekuja mwenyewe kwa kupenda. Watu wanaosema alitekwa ushahidi pekee walionao ni kwa sababu hatuamini. Inawezekanaje mtu ajikute kwenye ndege binafsi na watu ambao wamemfunga pingu na rubani akiendesha hadi kwenye nchi ya adui yake kwa hiari yake? So tuna conclude kwamba alitekwa, lakini hakuna bado anayejua for sure nini kilitokea. Familia pia inaamini baba yao alitekwa. Rais Kagame ameshaulizwa mara kadhaa pia kuhusu manuva aliyofanya hadi kumteka Ankali Paul kwa mtindo wa kimazingaombwe ya kimafia. Paul Kagame kwenye interview yake na shirika la utangazaji la nchi yake RBA kuhusu mchongo
Well, First of all, let me eliminate the one of kidnapped. That was not the case. And Rusesabagina will attest to that himself.
Kagame anasema Ankali Paul ndo anajua kilichomtokea. There was no kidnap, hakukuwepo na utekaji.
There was no kidnap, there was no any wrongdoing in the process of his getting here.
Akimaanisha hakukuwa na makosa yoyote ya kisheria Ankali Ruse kufikishwa Rwanda kimazingaombwe, nchi ambayo alikimbia miaka mingi na alikuwa kwenye most wanted list ya serikali ya Paul Kagame. Cheki specific kauli hii inayofuata ya Paul Kagame.
In fact, he more or less brought himself. You see, whether he was acting on wrong signals, but he went by those signals to continue the journey of doing the wrong things he had been doing in the past.
Anamaanisha kilichotokea ambacho wengi wanakiita utekaji wa level za kimataifa ni tukio la kawaida tu. Ni mzee wa miaka 67 na ukijumlisha miaka 25 atatoka akiwa na miaka 92. Wengi wanasema hali ya mambo inaonyesha huenda Bwana alitoa na huenda Bwana akatoa, ndugu yetu akiwa jela.
Picha linaendelea.
Lakini hilo linaweza kuchange endapo Kagame ataondoka kivyovyote madarakani na serikali itakayoingia iwe pinzani. Je, dalili hizo zipo? Wanasema nobody knows tomorrow, hakuna aijuaye kesho. Lakini leo yetu ina sura hii kwamba Ankali Paul Ruse, utajiuliza huyu jamaa shujaa aliyeokoa Watusi zaidi ya 1200 mwenyewe kwa kuhifadhi kwenye hoteli aliyokuwa meneja enzi hizo, The Hotel Mille Collines, leo ni adui kivipi? Unaweza kujisemea, au ndio mambo za siasa za majitaka za Afrika?
The old story of Rusesabagina, a hero, somebody who saved people, and so on and so forth. One, if you ask the Rwandans here and those who were in the hotel that is talked about, where they were, where Rusesabagina was working before, and where he's said to have started the journey of being a hero, every one of these people will tell you a different story from what Rusesabagina is saying.
Well, sijui upo upande gani kwa sasa, but acha nikupe historia halisi ya kilichotokea Rwanda kabla na baada 1994, na tumjue vizuri huyu Ankali Paul Ruse kivingine tofauti na tulivyoona kwenye movie. Kuna maswali mengi movie haiwezi kukujibu. Mfano, alikuwa nani kabla? Alifanya nini baada ya? Alikutanaje na wenye movie akawapa story wakaigiza? Story inavyojulikana ni kwamba ndugu yetu Paul Rusesabagina baada ya kuonekana shujaa wa mauaji yale mwaka 1994 alianza kuzunguka duniani kama public speaker na somehow from kuwa meneja wa hoteli, kwa sababu siasa za Rwanda zinaanzia mauaji haya ambayo ndiyo yalimweka Kagame madarakani na akajikuta mwanasiasa na akachagua upande wa upinzani kwa serikali ya Kagame. Ukumbuke Kagame ndiye aliyemaliza mauaji Rwanda, so yeye na Kagame kipindi cha mauaji yale walikuwa upande mmoja kimtazamo. Nitakwambia wapi kiliumana baadaye, lakini kilichotokea baada ya hapo ni aliomba hifadhi ya ukimbizi Ubelgiji, baadaye akaenda kuishi Texas Marekani, akala mituzo kadhaa ya amani ya Rais Bush. Kimgugo utaona na selfie na watu wengi wazito duniani. Hii alipata baada ya mwaka 2014 movie ilipotoka na stori ya tukio ilikuwa ni mwaka 1994. Baadaye akawa na chama cha kuipinga serikali ya Kagame, chama cha PDR Ihumure na vikundi vingine. Mwaka 2018 kwenye eneo moja mpakani mwa Burundi na Rwanda kulitokea shambulizi la kigaidi lililoua watu 9 wakiwemo watoto wawili. In case ufuatilii sana news nchini Rwanda, kuna vikundi kadhaa vinavyompinga Kagame hadi leo na wengine wanaendesha mashambulizi kabisa. Kuna vyama viwili, kimoja kinaitwa Rwanda Movement for Democratic Change, yani MRCD, na The Party of Democracy in Rwanda au PDR Ihumure, ambao mwanzilishi wake ni huyu Paul na alikianzisha akiwa USA. Hakuna chama cha siasa kinaruhusiwa kuwa na jeshi, but wale MRCD wana kikundi chao cha wapiganaji, yani jeshi wahuni, wanajiita National Liberation Forces, ambao wanahusishwa na mashambulizi kadhaa ndani ya Rwanda, na mojawapo ndo lile la mwaka 2018 mpakani mwa Burundi lililoua watu 9 na watoto wawili. Huyu Ankali Paul, meneja wa hoteli Rwanda aliyeingia siasani, maisha yamebadilishwa na tukio lililojiri ndani ya hoteli alikuwa meneja, yamemfanya ashafanya vitu kadhaa na ana ukosoaji kadhaa mbali na serikali ya Rwanda, na wengi na anaodaiwa aliwaokoa au alishiriki nao kuokoa watu.
Edward, in my first meeting with him, said, "Have you ever seen the movie Hotel Rwanda?" I said, "Yes, I loved it."
And I really did. I think it's a very, very well put together film. It's very entertaining. He said, well, what if I told you, A, I was there, and B, 99% of the movie is completely untrue?
Every one of these people will tell you a different story from what Rusesabagina is saying.
Kimataifa anaungwa mkono. Wakati alipokamatwa alishushwa kwenye ndege amefungwa mikono mbele ya wanahabari wa Rwanda. Walishapigiwa simu na wanahabari tunavyopenda umbea, walishafika na makamera yao na hashtag mchongo live, na akatambulishwa mbele ya hadhara.
Hatimaye tumemdaka gaidi muhuni.
Sio nukuu rasmi though, so alifanya wema miaka ya nyuma na matuzo kama yote. Leo anashuka kwenye ndege kama gaidi, mtuhumiwa mauaji, ugaidi, kuajiri watoto jeshini na mengine mengi ambayo sehemu kubwa ya jamii ya kimataifa wanaona ni ya kubambikiwa. Bado hajajulikana ni nchi gani imetoa msaada wa kukamatwa kwake, lakini mwanaye wa kambo anasema mshua alitekwa. Though alitoa boko moja hadi wapinzani wake wakamdisi sana. Baada ya kukamatwa akasema yeye sio raia wa Rwanda, so hawezi kufunguliwa mashtaka Rwanda. Kauli hii ilifanya wenzake wakasema hatujapenda, wakisema mzee baba alikuwa anasema anatafuta kuwa kiongozi wa Rwanda siku moja, au amekamatwa tu anakana uraia tena hadharani? Sio mwanaharakati wa kweli, wanasema. Picha ndo kwanza linaanza, lakini hivyo ndivyo story inavyojulikana, na mjadala uliopo kimataifa ni kwamba hero wa hoteli Rwanda ananyanyaswa. Ukienda sehemu nyingi online na kwenye media za kimataifa utagundua alikuwa mtu mzito aliyeibua tension ya dunia. Upande mmoja unakosoa serikali ya Rwanda kwamba inanyamazisha wapinzani. Mamlaka za South Africa zilisema kwamba hii ni tabia ya Paul K, tunamjua. Walimshutumu Kagame kwamba alihusika direct na kuuawa kwa Patrick Karegeya, jamaa ambaye alikuwa na manyota yake jeshini, kifupi jasusi on top mstaafu, so alikwepa siku nyingi sana. Siku hiyo misheni ikapigika South Africa, na wanasema kila mbabe ana mbabe wake, na alikutwa ametutoka kwenye chumba cha hotelini, na ilikuwa ni mwaka 2014. Mbali na huyo, kuna kiongozi mwingine mstaafu wa jeshi ambaye aliuawa ndani ya Msumbiji na walimtungua akiwa home kwake jijini Maputo. Wengi wanapotea kimya kimya, na jumuiya ya kimataifa inahusisha moja kwa moja serikali ya Paul Kagame.
Picha linaendelea.
Kwenye episodi zetu chache zilizopita ulisikia kuhusu taarifa kwamba serikali ya Rwanda imenunua program inaitwa Pegasus kutoka Israel ambayo inaweza kuhaki mawasiliano hadi ya WhatsApp, ambayo wengi tuliambiwa ni mtandao salama bin salmin kwa wanaotaka kuikimbia serikali. Hiyo teknolojia ni pesa ndefu, na Kagame alipoulizwa, ehe, tuambie ndugu Paul, na kati ya Kigali tunasikia kuna kasoftware umekanunua kwa wahuni wa ile nchi ya ahadi ili kuvujisha connections za watu wakitumiana WhatsApp. Paul Kagame na serikali yake, msimamo wake na majibu ni yale yale. Alisema hanaga hizo tabia, yeye mzee wa watu. Lakini ushahidi kutoka kampuni ya Facebook wanaomiliki WhatsApp inasema hiyo program inatoka kwenye kampuni moja ya Israel. Mbali na nchi za Uarabuni ambapo ilinunuliwa Saudi Arabia, imetumika zaidi kuwa haki wapinzani wa serikali ya Rwanda. Tangu hapo ukaanza na umebaki mchezo wa tuhuma vs kukanusha, tuhuma vs kukanusha. Lakini ndani ya mchezo huu wa tuhuma na kukanusha kuna watu wanaumia.
I don't see.
He got on a plane intending to go to one destination, was bound and gagged and brought to this destination.
Do you know which one that is? Do you know which destination?
Tell me.
Yeah, he was going to Burundi.
Exactly.
He wasn't going to Dubai, as some of the people have said. Dubai was just a transit. He came all the way from United States.
But he didn't expect to end up in Kigali.
Well, I don't mind what he expected. If he expected to go to Burundi to connect with the people he has been working with or leading into the stabilization of our country.
Kesi yake ilikuwa na makandokando mengi ambayo kueleza uelewe, labda tumpigie simu Msando au wakili msomi atusaidie. Kwenye interview moja na Al Jazeera baada ya kutangazwa hukumu ya nyundo 25 jela kwa Ankali Paul Ruse, uliibuka mjadala mkali kuhusu hukumu hii. Aliyekuwa anatetea upande wa serikali ya Rwanda alikuwa ni Bi Yolande Makolo. Bi Yolande mwenyewe ni pisi kali kweli, kama ujuavyo tena sifa za ndugu zetu. Yolande ni msemaji wa serikali ya Rwanda na pia ni mshauri wa rais. Kabla ya hapo alikuwa ndiye anayeandika hotuba za Rais Kagame. In case usisikie tu ni pisi kali ukajua ni mchezo mchezo.
Wakati anazungumzia ushahidi tata ulioletwa mahakamani, anasikika akihusisha mawasiliano ya WhatsApp ya mtuhumiwa kwamba yanaonyesha wazi alikuwa sio mtu mwema.
Well, in addition to numerous, numerous records of WhatsApp conversation between the members who are planning the attacks in Rwanda and also planning how to take responsibility for them.
So hadi tunaenda mitamboni hatujajua Bi Yolande anamaanisha mawasiliano ya WhatsApp ya Ankari Paul Ruse waliyapataje? Aliwatolea loki kwenye simu kwa hiari yake? Au kweli majirani wana kitu cha Pegasus cha kufuatilia wanaowaita wauni? Hilo tuliweke kando, tuingie kwenye kisa ndani ya movie maarufu Hoteli Rwanda, ambayo mwanzo nilikwambia asilimia 99 haikuwa kweli. Ushahidi halisi wa watu na matukio unaonesha huyu Sterling wetu tulipigwa kivipi? Na hapa ndipo tunasema picha linanoga. Story inaanzia na kusimuliwa na huyu jamaa anaitwa Kerry Zukus ambaye alikuwa mtunzi mwenza, yani co-author wa kitabu kilichoduaza wengi kinaitwa Inside the Hotel Rwanda, kikieleza kuhusu uhalisia wa maisha ndani ya hoteli ile kwa miezi yote ya mauaji, na mtunzi wake mkuu ni mtu ambaye alikuwa ndani ya hoteli ile wakati mauaji yale yanatokea, upande ambao haukusimuliwa na wengi baada ya movie kutoka. Na kiuhalisia kitu kilichompa umaarufu alionao sasa ni ile movie, na picha kiundani ni kama ifuatavyo. Edward ni kati ya manusura wa mauaji yale ya kutisha ya mwaka 1994 na alinusurika kwa kukimbilia kwenye hoteli hii iliyoitwa Mille Collines, ambayo baadaye ilikuja kufahamika kama Hotel Rwanda. Miaka mingi baadaye, baada ya director wa Hollywood Marekani alipoamua kufanya movie kuhusu story hii mwaka 2004. So Edward ambaye alikuwa eneo la tukio anasema yeye na manusura wengine waliokuwepo pale hotelini watakwambia asilimia 99 ya movie Hotel Rwanda ilikuwa sio kweli hata kidogo. Hata Sterling wetu ndugu Ankari Paul Ruse ambaye alikuwa meneja wa hoteli hii hakuwa hilo wala hakuhusika moja kwa moja kuokoa watu zaidi ya buku na 200 kama ilivyodaiwa kwenye movie. Tunajua movie ni maigizo, lakini wanaoipinga movie hii ni kwa sababu hutumika hadi shuleni kwenye nchi za Ulaya na Marekani kufundishia wanafunzi, wakiambiwa ndio uhalisia wa mtu mmoja kuokoa kijiji mikononi mwa wauaji. Tofauti ya movie hii na nyinginezo za aina hii ni kwamba hii inamhusu mtu ambaye yupo hai na ni tofauti na zile ambazo zinahusu watu maarufu waliokufa kama Tupac ama BAG, kwa sababu hata kama movie za Tupac wakiongeza au kupunguza chumvi, tayari alishafariki na haitabadili au kuathiri chochote kwenye maisha ya sasa. Lakini huyu Uncle Paul Ruse yupo hai na imemfikisha sehemu inayomtia matatani.
My name is Paul Rusesabagina. I am the house manager of the most luxurious hotel in the capital of Rwanda.
Nyingi huwa wanaandika based on true story au inspired by true story, ambapo maneno hayo humwandaa mtazamaji kujua mengi ya matendo ya ndani yameigizwa ili kuvutia na sio kama yalivyotokea. Lakini hii ya Hoteli Rwanda iliandikwa ni a true story na ndicho chanzo cha umaarufu ulioambatana na mengi unaomwandama ankari wetu mzee wa kula mwewe tu Dubai, Ankari Paul Rusesabagina. Tuanzie story ya mauaji yenyewe kwa sababu story ya Rwanda ya sasa always huanzia wakati huu. Mwaka 1994, kweli kama movie ilivyoeleza, kulitokea mauaji ya kikabila ambayo yalihusisha makabila matatu ya Rwanda, ingawa mara nyingi husikika mawili, Wahutu ambao ndio wengi, wanaofuata ni Watusi ambao ni kama asilimia 11 ya watu, na hawa ndio walikuwa wanaozozana na kabila la tatu ambao halijatajwa sana kwenye mchongo ni Twa. True story, hawa Watwa ndiyo kabila la kwanza kabisa kihistoria kuwepo Rwanda. Kifupi ni kama Wazanaki wa Tanzania. Ni wachache lakini ndio jamii ya kwanza kufika hapo miaka hiyo ya giza. Labda mambo ya siasa waliona hayana mchongo akafanya shughuli nyingine. Ujue kabla ya mauaji na wakati mauaji yanaendelea, kulikuwa na vita iliyokuwa inapiganwa kitambo kati ya serikali iliyokuwa madarakani vs watu wa kabila la Watusi ambao walikuwa wanatokea misitu ya Uganda na Kongo. Hii misitu ndo mule mule anajifichaga zela wake wengi, Joseph Kony aliyepigana na serikali ya Museveni zaidi ya miaka 25 hadi anazeeka misituni na watu wamemkimbia, hana kiki tena. So hawa Watusi mixa wa Wahutu wachache walitokea Uganda ambao miaka ya 50, 60 na 1973 kiliumana Rwanda. Kwa michongo hii ikabidi wakimbilie kwenye kambi za wakimbizi Uganda, na wakati huu ndio wakimbizi ilikuwa hit song Afrika, wengi wakaenda Kongo. So miaka iliposonga michongo imekaa sawa, wakajikusanya na wakadai, jamani, sasa tunaomba kurudi kwetu Kanaani. Serikali iliyokuwa madarakani ikawagomea, ikawaambia msituambie hivyo sisi, kwenu kivipi na wapi kwa mfano? Kifupi ni kama stori ya Nabii Musa alipowabeba Wanaisraeli jangwani miaka 40, alafu wafike Kanaani waambiwe rudini mlipotoka. Unahisi kungetokea nini? So jamaa wakaona bora kuwa Konde Boy jeshi, wakaunda jeshi la waasi waliitwa kwa kifupi RPF, na huku ndo Paul Kagame alikotokea, ndo maana Kiswahili chake kimenyooka.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema tu kwamba mambo muhimu aliyotuleta hapa ni mawili. La kwanza ni kuweza kufungua ili daraja la Rusumo ili liweze kutumika, daraja la Rusumo litumike ili Watanzania na Wanyarwanda waweze kufanya biashara namna Rais umeshasema.
Alikuwa kati ya madiasporas waliokimbiaga misala ya miaka ya nyuma na wakawa wanaingia mipakani na wanapigana na jeshi la Rwanda, na ikaendelea hivyo kwa muda mrefu. Kutokana na matukio hayo ya Watusi wanaotaka kurudi home, mauaji yalikuwa yanatokea. Ndipo ikabidi watu wakasema, jamani, tuitishe kikao cha dharura, wale wahuni watauana. Ukasainiwa ule ulioitwa mkataba wa Arusha ambao ulisimamiwa na Tanzania. Lengo lilikuwa ni kusimamisha mapigano yale na kuwaruhusu wale Watusi kurejea majumbani kwa amani, kuunda serikali ya pamoja. Hata rais aliyekuwepo madarakani wakati huo, Juvenal Habyarimana, alitunguliwa akiwa kwenye ndege akitokea Arusha, Tanzania, kwenye mkutano wa kusaini makubaliano haya ya waruhusuni waingie. So kutokana na tension iliyokuwepo, tukio la kuuawa rais ilitumiwa na viongozi wa Hutu na watu wengine ambao wengi hawakutaka ishu ya watu hao kurudi. Wakapata sababu ya kuchukua mapanga na mijegeje kuwamaliza Watusi wachache ambao walikuwa ndani ya nchi na wale wanaojidai kutaka kurudi wakome au waje wakutane nacho. So turudi sasa kwenye hoteli Rwanda yenyewe baada ya kujua nini kilizaa kizaazaa.
Picha linaendelea.
Ni ndani ya jiji la Kigali ndipo inapatikana hoteli hii ya Mille Collines, na mwaka 1994 alikuwa bosi mkurugenzi kitambi manager aka ndugu meneja hoteli alikuwa Ankali Paul Rusesabagina. Huyu jamaa hadi mwaka 2014 speech yake moja aliyoalikwa popote alitoza hadi dola 15,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 34 za Kitanzania. Na kote huko anatoa ushuhuda wa yeye kama yeye jinsi alivyookoa watu 1200 mikononi mwa wauaji wa kimbari. True story kutoka kwa wahusia zinaeleza story tofauti kabisa. Kweli watu hao waliokolewa ndani ya hoteli hiyo, lakini waliokolewaje? Haikuwa kazi ya mtu mmoja kama ilivyoonyeshwa kwenye movie. Kivipi? Moja ya ripoti za mwanzoni kabisa kuhusu mauaji yale zilikuwa kwenye kitabu cha mwandishi mmoja aitwaye Philip Gourevitch. Title aliweka iliyomaanisha tunapenda kuwajulisha kesho tunakuja kuuawa sisi na familia zetu. Hii ilikuwa ni title story from Rwanda, na huyu jamaa alifika Rwanda miaka michache tu baada ya mauaji kumalizika, na lengo ni kuongea na wale waliosalimika. Alipofika alikutana na watu walionusurika kwa kujificha hapa na pale, wengine mtoni, wengine porini na kadhalika. Lakini kwenye hii hoteli walikuwa watu wengi zaidi, kwa sababu watu zaidi ya 1200 kukaa eneo moja ilikuwa namba kubwa sana ya watu. So ilibidi akazungumze nao, na mmoja ya watu waliozungumza nao alikuwa ni meneja wa hoteli ambaye ni yule yule ankali wetu, Ankali Paul Ruse. Na kwenye mazungumzo yote kuhusu kilichotokea hakumention popote kwamba alimuokoa au alimsaidia mtu yeyote kwenye kile kipindi. Mazungumzo yake yote yalikuwa katika wingi na sio umoja. Yaani alisema tulifanya hivi, tukafanya vile, walikuja hawa, tukafanya nao hili na lile, na hakuna popote alipoeleza kwamba yeye kama yeye kuna maunyama yoyote ya kipekee aliyefanya. Na hapa ilikuwa ni mwaka 1996, miaka miwili tu baada ya mauaji kutokea. Wengi waliojiwa pia hawakumtaja meneja wala mtu yoyote mmoja ambaye alikuwa kama Sterling kwenye lile tukio. Wote walieleza mambo binafsi walioyafanya pamoja kubaki safe hotelini hapo. So Uncle Paul Ruse aliingiaje kwenye scene kama Sterling? Sterling ulipatikana wapi? Sterling ulipatikana baada ya mwamba mmoja na mwenzake ndugu Kia Pearson. Huyu ni mtu mzito sana kipande cha Hollywood USA, na ndugu Terry George ambaye alikuwa screenwriter wa movie ya Hotel Rwanda. Miaka ilishapita sana tangu mauaji na walipata idea ya kutaka kutengeneza movie kuhusu story hii ambayo ilikuwa maarufu sana duniani. So wakawaza nani wanaweza kumpata mwenye story au idea kilichotokea. Wakacheki connection zao, wakapewa namba za simu, wakavuta waya kwenye kampuni iliyomiliki hoteli Mille Collines, ilikuwa ni kampuni ya Ubelgiji. Wakauliza kama wana mwajiriwa wao yeyote ambaye bado wana mawasiliano naye kutoka Rwanda kwenye ile hoteli. Wakajibiwa yes, tunaye jamaa mmoja alikuwa meneja wa hoteli yenyewe, sema akiliumana alikuja na sisi huku, siku hizi ni dereva taxi hapa town. Hapo jamaa wakawapa contact za ndugu yetu meneja Ankali Paul Ruse, na hapo ndipo dili liliingia. So wakapata namba ya meneja waliokuwa hoteli kubwa ya kitalii ya wakati huo Kigali, Rwanda. Lakini meneja mwenyewe kwa wakati huo maisha yalikuwa yamegeuka, alikuwa nchini Ubelgiji anaendesha taxi. Unakumbuka nilikwambia ana uraia wa Ubelgiji eh? Yes, tangu mwaka 1996 baada ya wauni kumkosakosa hakuwahi kurudi. So bila shaka Simu iliingia akisubiria abiria kwenye taksi yake mjini Brussels nchini Ubelgiji. Hapo ndipo ndugu yenu akachange story tofauti na alivyohadithiwa mwaka 1996 kwenye interview ya kitabu kabla hajakimbia nchi.
Picha linaendelea.